Jumla ya washukiwa wanane sasa wanachunguzwa kuhusiana na mauaji ya wakili Matthew Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi 8 katika barabara ya Magadi eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi.
Mtazamaji, haya yanajiri baada ya washukiwa watatu kukamatwa Alhamisi usiku, ikiwemo mwanasiasa na hata kuzuiliwa katika vituo tofauti tofauti hapa jijini Nairobi.
Baadhi ya washukiwa hawa walikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mwenda zake Kyalo Mbobu saa chache kabla ya mauti yake.
Tumpate mwanahabari wetu Victor Ngaruiya na taarifa hiyo kwa kina.
Huku uchunguzi kufuatia mauaji ya wakili Kyalo Mbobu ukiendelea, idadi ya washukiwa ambao tayari wamekamatwa inaendelea kuongezeka. Hivi sasa idadi hiyo tayari imefika watu 8. Usiku wa Alhamisi wiki hii washukiwa watatu walikamatwa, ikiwemo mwanasiasa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa, mfanyabiashara aliyezuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill na mwanaume mwingine katika kituo cha polisi cha Kilimani. Walikamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI wakituhumiwa kuhusika katika kifo cha wakili Mbobu. Katika harakati za kumtia mbaroni mwanasiasa huyo nyumbani kwake, polisi walikagua nyumba na kuondoka na fedha zilizopatikana humo. Hata hivyo, haijabainika iwapo fedha hizo zinahusiana na uchunguzi unaoendelea. Kiini cha washukiwa hao kukamatwa ni pamoja na kunaswa na kamera za CCTV katika hoteli ya Sagret iliyoko kwenye barabara ya Milimani, ambapo wawili ambao sasa wamezuiliwa vituo vya polisi vya Kileleshwa na Capitol Hill walikutana na wakili Mbobu ndani ya hoteli hiyo. Mkutano ukiendelea, mwanasiasa huyo akafika kwenye hoteli hiyo. Mwanasiasa huyo alikiri kwa maafisa wa DCI waliomhoji kwamba siku hiyo ndiyo mara ya kwanza alikutana naye. Kwa sasa simu yake iko mikononi mwa maafisa wa DCI kwa uchunguzi zaidi. Mshukiwa mmoja mwingine aliyejitambulisha kama rafiki wake Mbobu alidai kuwa alipozipata habari za yaliyompata alienda nyumbani kwake mwenda zake kuomboleza na familia. Miongoni mwa wanane wanaochunguzwa yupo mwanaume aliyenaswa na kamera za CCTV akiwa nje ya afisi ya mwenda zake Mbobu, ambaye kulingana na maafisa wa DCI alikuwa na mienendo yenye shauku. Victor Ngaruiya, NTV.